Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo.
Katika marekebisho ya majengo serikali.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Hili ndio kwa Hili ndio kwa nataka.
Hili ndio jambo la maana kwanza. Kuachana na ushindi kwanza,
Hapa jamani, ukimsachi mtu umepigwa.
wakati ambapo
Tuambizane mapema, ukimsachi mtu umepigwa.
Umepigwa. Tupo kwenye huzuni ya mambo ya watu.
Wakati tunafurahia ushindi, lakini pia tukumbuke kuna wenzetu wamepatwa na maafa na pia kuna wengine actually wanaugua, yani wanaugulia wapo mahospitali.
Ndio.
Kwa hiyo tutumie ushindi huu kwa ajili ya kuwaombea wenzetu marehemu waliotangulia, na Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi.
Wenzetu. Amin, amin.
Amin. Na wale wote ambao wapo katika majeruhi, Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa ihsani yake awaponye.
Awaponye haraka.
Hili ndio katika mpira nikaona hii itakuwa ni message nzuri sana, ndio maana nikaweka
Umewasahau ambao bado wako chini ya gorofa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uhai mpaka watolewe.
of course.
Allahumma amina.
Allahumma amin. Ndio maana nikaja hapa pray for Kariakoo, lakini pia huku kukawa kuna ujumbe, tunapigana huku tunalia, tunalia huku tunapambana, ndio ilikuwa hii game.
Tunalia.
Kwa hiyo tunapigana mle uwanjani huku machozi yanavuja, lakini tunalia huku tunapambana. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini nina moja tu la kuongezea, tumefuzu kwenda AFCON Morocco.
Ndio.
Tunamshukuru sana kabisa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Kwa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan kwa vitu vitatu. Cha kwanza ni motisha goli la mama, la pili ni kutupa ofa kuingia bure kwenda kuanikiza kuandika historia, lakini la tatu tunamuomba, tumeingia AFCON, atoe hata ndege kwa ajili ya mashabiki, twende tuka nani kwa sababu
Yes!
Ikishindikana tuonyeshe barabara, njia kwa miguu, sasa tutaenda.
haiwezi kushindikana kwa sababu mfuko wa mama upo. Yes. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Haya, tuanze kupigana.
Umemaliza. Umemaliza. Mimi niseme.
Aliyefungwa ni Camara leo. Twende.
Of course. Kuna kitu kinaitwa patriotism. Ni uzalendo. Mzalendo ni nini? Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa yani hata timu nzima ingekuwa hawa ndugu zangu watani zangu ambao waga siwapendagi, ningekuwa kwa mfano leo Mudathir Yahya akakata.
Acha niseme mzee Salum.
Yes.
Acha mwache.
Zimbwe Junior Shabalala.
Yes.
What a performance. What a player. Tuseme ukweli.
Yes, of course.
Hiyo hiyo.
Safu ya mabeki yote kazima Zimbwe, kazima Shomari, Ibrahim Bacca, Dickson Job. E bwana, tujivunie Tanzania.
Of course.
Basi tu kuna muda tunakuwa tunapenda sana kuvipa thamani vitu vya watu.
Tupe shairi.
Tupe shairi.
Anaanzisha Manula kwake Ibrahim Bacca. Zimbwe Junior Shabalala kwa Samatta kaiweka. Mudathiri Yahya Zanzibar Greatest, pasi yake haina baya, ameitupia kati. Msuva kaipokea naye akapiga ndosi. Tanzania, Tanzania tumeenda Afconi. Hongera Mama Samia, rais wetu huna deni. Tiketi umetulipia tukaingia uwanjani, tukashangilia tukaenda Afconi. Rais Mama Samia tunakupa mitano tena.
Hakukosea kwenda Cuba huyu. Kosea kwenda Cuba. Kabisa.
Tumeenda kuwakilisha wema. Tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ndege tupewe.
Yes.
Kuna ya Tanzania, kuna ya cargo.
Ndio.
Tupewe hata mizigo, tutakaa. Mimi mzee wa saluti GODI Yanga, tutakaa kwenye mizigo, twende hapo. Tunawaona wenzetu wanaenda kwenye nchi zao wanapelekwa, sisi tuende, wasiende wawili watatu, tuende. Tunakutegemea Mama Samia, lakini tusahau pray for Kariakoo, pray for Kariakoo, pray for Kariakoo.
Yes.
Amin.
Asante sana.
Labda kwa ufupi, wale ambao walikuwa wanasema kwamba Benjamin Mkapa timu ya taifa inakuwaga na matokeo mabovu, kwa ushindi huu ni ujumbe gani wanaopata?
Sijui nisemaje. Mzee wa Saluti, maliza hili swali.
Hii ni furaha iliyopitiliza.
Maliza hili swali.
Kuna kitu wazungu wanasema you have to respect professionalism. Kitu ambacho watu wanakosea ni kwamba yani ile taaluma, tunataka tuingilie taaluma za mwalimu.
Kabisa.
Mimi shughuli yangu Shughuli ya ndugu yangu ni msoma mashairi na anapata endorsement mbalimbali, anawakilisha nchi. Shughuli yangu mimi ni kuprint ma t-shirt. Shughuli ya mtu mwingine. Kwa hiyo tuheshimiane kwenye
Kama mashabiki mnaonaje hiyo?
Sekta.
Mnasema kwamba hata mashabiki wamekuwa ni wavivu kuja uwanjani, lakini leo imetokea hii, mmejaa uwanjani.
Aha, of course, wanasema hata Roma haijajengwa kwa siku moja. Taratibu hivi hivi, watu wataenda wanazoea, tutakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi na tuheshimu taaluma, tuheshimu taaluma na tusapoti. Hii ndio timu yetu ya taifa, hatuna timu nyingine.
Bwana mzee Saluti, mmoja muhanga wa ile ajali huyu hapa bwana.
Ndio. Ah, okay.
Ndugu yangu, ulikuwepo katika lile sakata?
Sasa nilikuwepo, sisi ni watu tulioingia mle watu 15, tulikuwa watu 20 ambao tuliambiwa tutoe, yani ile jengo la huyu bosi ana jengo la ghorofa tatu, na huko akachemba akajenga ghorofa jingine akawa anataka kuweka underground.
Ndio. Pole sana.
Kwa hiyo pale alichokuwa anataka kufanya yeye pale kaisha chimba underground upande huu wa pili.
Kikubwa mmefanya kazi kubwa sana.
Ndio
Kikubwa mmefanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu akujalie kwa moyo uliojitoa pale wa kwenda kusaidia na wewe, au na wewe ulikuwa miongoni mwa mle mlotumbukia?
Mimi sikwenda kusaidia, nilikuwa mmoja wa matukio yale, sikwenda kusaidia.
Do, subhanallah.
Mimi ndo nakwambia tu kweli, ndio maana nakuelezea jinsi tukio lilivyokuwa, ya kwamba sisi wakati tunapewa, wengine walikataa ile 10,000 10,000, lakini kwa sababu kinani kijiko kishachimba, na sisi kazi yetu
Kuwa.
Kulikuwa kuna 10,000 10,000 tena zilikuwa zinatoka za nini hizo?
ilikuwa yani pale tayari pale alikuwa ameshachimba underground kwenye site nyingine.
Kuruhusu kuchimbwa pale.
Kwa hiyo sasa ile ghorofa jingine iliyoanguka alikuwa anataka tuchimbe kwa kule ndani. Kawaida magorofa ya pale yote yamechimbwa hivyo.
Ndio.
Ukichimba kwa mle ndani unachimba unapata nguzo unaisimika.
Yeah.
Alafu yeye alikuwa anataka kuunganisha ghorofa ile la pili analochimba yeye sasa hivi aunganishe na ile apate underground mawili, yani awe chini kwa chini.
Magorofa mawili.
Kwa hiyo pale tulikuwa tunatafuta kwa hiyo pale tulikuwa tunatafuta nguzo zile tuziunganishe chini.
Yaani chini ya mawili. Ujumbe wako sasa.
Ujumbe wangu mimi ninachoshukuru, tumetoka kwa wakati. Wenzangu sawa 8 wamekufa. Mimi nilichomoka kwenda kuchukua nyundo ili nianze kugonga kule ndani ili tupate nguzo ya chini tusimike ili nani.
Tumalize na ujumbe.
Ujumbe wangu mimi ninachomshukuru mama, ndio maana hata leo nimekuja uwanjani nimefurahi sana. Ninachomshukuru mama, hata huko najua akasafiri, lakini ninachoshukuru alichotufanyia ni kizuri, na mimi nashukuru Mungu ya kwamba mama nimemuelewa na kumuelewa kwangu mimi mama namkaribisha kwetu Busisi pale alipooa Magufuli, wakina Janet pale kwetu hapa akaribie sana, kwa sababu yule ni nyumbani kwetu na yule ndio aliyepewa kijiti na mzee, na sisi tunampa baraka zote.
Sawa sawa, basi tuzidi kuombea ambao wapo bado kule, lakini pia ambao ni majeruhi, lakini pia tuendelee kusherehekea ushindi huu ambao.
Mimi ndio maana nasherehekea ushindi.
Sawa, shukrani sana.